Rais William Ruto amesisitiza kuwa Kenya iko tayari kwa biashara na amelitaka Baraza la Mkataba wa Ushirikiano wa Kiuchumi kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya, EPA, kutafuta suluhisho bunifu ya kuondoa vizingiti vya kibiashara. Mkutano huo ulilenga kuwawezesha biashara ama kuwezesha biashara za kidijitali, ukileta pamoja viongozi wa ngazi za juu kujadili jinsi teknolojia za kidijitali, kunradhi, zinavyoweza kufungua rasmi biashara mpya.
Toleo la pili la mkutano wa biashara kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya mwaka 2025 umeanza rasmi jijini Nairobi leo, likilenga kuimarisha uhusiano wa biashara na uwekezaji kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya. Kauli mbiu ya mkutano huu imeangazia umuhimu wa mabadiliko ya kidijitali katika kuongeza ufanisi wa biashara na kuleta ujumuishaji wanaotoa huduma na wateja. Akiwahutubia washiriki wa mkutano huu, Rais William Ruto alisisitiza kuwa Kenya iko wazi na tayari kwa biashara. Alitoa wito kwa baraza la kuangazia mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya kuchunguza njia bunifu za kuondoa vizingiti vya biashara ili kufungua fursa kamili za biashara kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya.
Through digitization, we unlock innovation, catalyze industrialization, and create seamless access to markets, information, and networks for mutual benefit of Kenya and the European Union. Kenya is open and ready to do business. That is why we have actively pursued and secured multiple and multilateral, regional and bilateral trade agreements, positioning Kenya as a gateway to global markets.
Rais Ruto alisisitiza kuwa Kenya inaendelea kutekeleza sera za kukuza biashara zinazolenga kujenga uchumi shindani na imara, kuimarisha ushirikiano na kukuza utajiri jumuishi na fursa kwa Wakenya wote.
Through the Kenya-EU Economic Partnership Agreement, we enjoy privileged access to a $19 trillion market of 450 million good people of the European Union. Under the Africa Growth and Opportunities Act, we have entry into the $27 trillion United States market of 330 million people. Our agreement with the United Kingdom links us to a $3.3 trillion market.
We can see the positive impact on the growth of the trade volume. We are talking about 3.4 billion euros. We are talking about increase of 13%. And we have seen also the positive impact on overall investments flow, which over the decade grew by more than half, by 53%.
The digital revolution requires heavy investments in physical infrastructure, such as electricity, internet access, and telecommunication networks, as well as investing in digital education and skills training.
To use digital technologies as drivers of inclusive growth, sustainable trade, and stronger connectivity. From e-commerce to blockchain, from artificial intelligence to secure digital payments.
Kwa kuzingatia umuhimu wa teknolojia ya kidijitali, mkutano huu unalenga kuwapatia wafanyabiashara kutoka Kenya na Umoja wa Ulaya zana na maarifa ya kuimarisha ushindani wao katika soko la dunia, kuongeza upatikanaji wa masoko na kukuza ukuaji endelevu. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.